Asante sana kwa mchango wako mkubwa uliotoa kwa timu yetu kwa miaka 7 ya nguvu. Utabakia kwenye kumbukumbu ya klabu yetu. Tunakutakia kila la heri na mafanikio zaidi uendapo. Haya yalikuwa maneno kutoka kwenye kurasa rasmi za matajiri wa Chamazi wakati wanamuaga mchezaji wao mkongwe. Ndiyo, hapa nawazungumzia vijana wa Yusuf Bakhresa, Azam Football Club, wakati wanampa mkono wa kwaheri beki wao mkongwe kutokea katika nchi ya hayati Robert Mugabe. Si mwingine ni yule yule fullback wa kushoto Bruce Kangwa, ama ukipenda mwite King of Bulawayo. Mwaka wa 2016 Azamfc walitupa ndoano yao mpaka nchini Zimbabwe kwenye klabu ya Highlanders na kufanikiwa kumsajili beki huyo wa upande wa kushoto, na safari yake rasmi na wanalambalamba hao ilianzia hapo kwa beki huyo Mwaga Majalo. Alipambania nembo ya Azamfc kila alipohitajika kufanya hivyo. Alivuja jasho la kutosha ili kuhakikisha anafanikisha malengo ya timu. Kwa kifupi, alikuwa moja ya mabeki bora kutokea upande wa kushoto, akiwauliza maswali magumu washambuliaji wa timu pinzani kwa uzuiaji wake, bila kusahau aliwapa homework ngumu mabeki wa timu pinzani wakati anaenda kushambulia. Kupitia krosi zake na upara wake uliokuwa unavuja jasho, unamuona Roberto Carlos wa Real Madrid na Brazil. Kupitia ukabaji wake unamuona Ashley Cole, huyu hapa aliufanya upande wake wa kushoto kuwa bora na imara kwa Azamfc na tishio kwa wapinzani. Pia nimekumbuka ule muunganiko wake na Nicholas Wadada kutokea upande wa kulia, walihakikisha mabeki wa timu pinzani wanakuwa bize muda wote ili kuokoa krosi kutokea upande wa kulia na kushoto. Walihakikisha washambuliaji wao wanapata huduma sahihi kwa wakati sahihi ya kupiga vichwa na kumalizia pasi zao. Kuonesha haikuwa bahati mbaya kwa Azamfc kumsajili, basi Bruce Kangwa alikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha timu hiyo kwa muda mrefu sana, na makocha wote waliweza kuvutiwa na uwezo wake anaoonyesha uwanjani. King of Bulawayo amekuwa sehemu ya Azamfc wakitoa kombe la Azam Federation Cup dhidi ya Lipuli mnamo mwaka wa 2019 pale mkoani Lindi. Pia amefanikiwa kutoa mataji ya kombe la Mapinduzi, bila kusahau mwaka wa 2020 Kangwa alikabidhiwa jukumu la kuongoza wachezaji wenzake uwanjani. Alitambulika kama nahodha wa timu hiyo. Mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2021, timu ya taifa ya Zimbabwe maarufu kama Warriors walitangaza kikosi kitakachoingia kambini ili kujiandaa na michuano ya AFCON. Basi kutokana na kile ambacho anakifanya ndani ya Azamfc, na siku zote juhudi hazijifichi, bila hiana, Bruce Kangwa akajumuishwa kwenye kikosi hicho na kuandika historia. Kangwa aliishi mioyoni mwa mashabiki wa Azamfc kutokana na juhudi yake na uwezo wake uwanjani. Alipambana kila aina ya vita ili kuhakikisha Azamfc inakuwa mahali salama. Mguu wake wa kushoto ulikuwa silaha muhimu dhidi ya maadui na hata mitaa ya Kariakoo inamtambua kwa show zake za kibabe. Lakini muda sio rafiki tena kwake. Kangwa wa miaka mitatu nyuma sio huyu wa leo. Shirika la viwango wamethibitisha juu ya ubora wa bidhaa yake sokoni na kuona umepungua. Hivyo Azamfc hawana budi kumwambia thank you mfalme wa Bulawayo. Zaka za kazi na Azamfc yao wanataka kutengeneza timu mpya yenye kuleta ushindani katika msimu ujao. Wamechoka kelele na kejeli kutoka kwa mapacha wa Kariakoo. Wanataka kukomesha utawala wao. Wanataka kufanya kama walivyofanya msimu wa mwaka 2014. Hivyo hawana budi kuleta nguvu mpya ndani ya timu. Mitaa ya Mbagala, Charambe, Chamazi mpaka Mbande Bamia itakukumbuka sana kwa uadilifu wako ndani ya uwanja. Haukuwa mchezaji tu, bali ni kiongozi kwa wachezaji wenzako uwanjani, hasa vijana wadogo. Kwenye nafasi yako uliwapa elimu juu ya kuwa bora. Ulikuja kama mtumishi kuitumikia nembo ya Azamfc na unaondoka kama mstaafu baada ya kufanya kazi yako kwa weledi kwa kipindi cha miaka 7. Kula pensheni Kangwa, nambari 26 itaendelea kukumbukwa pale Chamazi Complex. Makala hii imeandaliwa na Adriano James na kusimuliwa na mimi Ruqayya binti wa Mbugita.
Azam TV, burudani kwa wote.